Wapenzi watazamaji, huyu mwamba anatambulika kwa jina la Mr.
Adui wa mwanamke, Kesh, I say sit.
Godlove, tajiri mtoto mwenye pesa nyingi, magari kedekede.
Adui wa mwanamke mwanamke mwenzie, na adui wa mwanaume ni mwanaume mwenzie.
Kasema walimwengu ni wabaya, bora uishi na mbwa,
Adui wa binadamu yoyote unayemjua ni binadamu mwenzie. Unaweza ukashangaa ukajiuliza kwa nini.
ni mnyama tu, hawezi kukuzuru chochote.
Hey, I say sit.
Kuna watu sasa wana plani kuwa mbwa Ulaya ni mbali kwelikweli, bora kuwa mbwa wa Mr.
Unaweza ukashangaa ukajiuliza kwa nini nimeandaa chakula kizuri,
Godlove hapa hapa TZ
nyama wameungwa vizuri. Nadhani niliwaonyesha nyama kile ilichokuwa jikoni.
ukala bata kama upo nje. Sasa huyu mwamba
Hii hapa nimechanganya na vichwa vya kuku, miguu ya kuku na nyama karibia kilo 4.
kiukweli ana pesa, Mr.
Hizi hapa zimeungwa vizuri.
Godlove, ila toka nimeanza kufuatilia video za huyu mwamba sijawahi kumwona amecheka.
Nazichanganya kwa ajili ya mbwa wangu kula. Kwenye maisha yangu napenda mifugo, napenda wanyama kuliko binadamu, kwa sababu nishaisaidia sana binadamu wakaja wakanigeuka,
Kama kuna Big Brother mmoja ana video yake huyu mwamba akiwa amecheka, naomba ni tagi mwamba huyo hapa, naitwa Mtazy.
lakini mbwa toka nimeanza kuwapenda hawajawahi kuni let down hata mara moja. So huwa naona ni bora
Kwa info zote unaweza ukanipata Facebook kama Mtazy Mtazinho au YouTube channel yetu ukiandika Mtazy Fit atakuja Mtazy Mtazinho, utasubscribe ili tupate maokoto.
nitumie kwa siku hata 100,000 mbwa wangu wale vizuri kuliko kutumia 100,000 kumpa mtu ambaye kesho na kesho kutwa anaenda anakaa na kuzungumzia vibaya mtaani, anaenda anaharibu chakula chako, anaharibu kila kitu kuhusiana na wewe.
Wazungu walikuwa wanapata hela wakiwa na umri mdogo sana, miaka 17, kwa ajili walifahamu mitandaoni kuna pesa nyingi, ila sisi wabongo roho mbaya zetu na visirani vya msuna mbembe ndio vile tusababisha tuwe maskini.
Kesho umeshaanza kuwa na tabia mbaya na kukataa sasa hivi. Kesho stop. Mbwa wangu mimi hawali makombo kwa sababu nishaiwalisha vyakula vizuri kama hivi, binadamu wakaja wakanifanyia mabaya, kila mtu kwa wakati wake.
Kuna hela kibao huko mitandaoni, lakini kwa kuwa tunajuana juana hatutaki kusukumana.
Kwa hiyo ni bora sasa hivi niwekeze muda wangu na nguvu zangu nyingi
Kuna muda unaruhusu watu kuishi nao, lakini kumbe ndo wanafiki.
kuwafanya mbwa wangu waishi vizuri,
Ukaona bora kuishi na mbwa kuliko mnafiki mmoja.
kwa sababu ndio wanaonilinda, ndio ambao wako tayari kwa lolote.
Yani anachota habari, anakuchimba, anaenda kuzimwaga huko.
Kesho.